Wakazi wa mtaa wa Kariobangi wana wasiwasi huenda wamekuwa wakitumia mchele ulioharibika bila kujua baada ya polisi kunasa washukiwa wawili kwenye bohari wakipakia mchele huo katika mifuko mipya.
Watu hawa wamekamatwa na sasa huenda wakafikishwa mahakamani wakati wote kutoka sasa. Inabidi uwe na tahadhari sana mtazamaji, wakati unaponunua bidhaa sokoni. Tupate taarifa hiyo.
Mwanamke aliyedungwa kisu na mfanyikazi mwenzake yuko katika hali mahututi katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu. Inasemekana mwanamume aliyemdunga kisu alitoroka na kujitia kitanzi baadaye. Marehemu na majeruhi ni wafanyikazi wa shule ya upili ya wasichana ya Njonjo. Sasa polisi wanachunguza madai ya mke wa marehemu kuwa wawili hao walikuwa na uhusiano wa kimapenzi. Wakazi wa Gitogothi, eneo la Kwambira, kaunti ya Kiambu, wanalalamikia ongezeko la visa vya uhalifu. Kisa cha hivi punde ni cha mwanaume aliyeuawa na mwili wake kutupwa msituni. Wakazi wanadai kuwa mwanaume huyo alilawitiwa kabla ya kuuawa na watu wasiojulikana. Polisi wamekamata washukiwa watatu wanaohusishwa na ongezeko la visa vya mauaji na ubakaji katika mtaa wa Nyalenda, kaunti ya Kisumu. Watatu hao walikamatwa leo wiki moja baada ya malalamishi ya wakazi kuhusu genge hilo ambalo limekuwa likiwahangaisha. Maafisa wa DCI wamenasa washukiwa wanaohusishwa na biashara ya kupakia upya mchele ulioharibika na kuwauzia wananchi. Maafisa hao walifanya msako wa ghafla mtaani Kariobangi Kusini ambapo walinasa washukiwa wakiendelea kupakia mchele huo katika bohari. Mifuko ilikuwa na vibandiko vilivyoandikwa mchele utaharibika mwaka wa 2021. Maafisa wa polisi katika kaunti ya Garissa wamenasa magunia 400 ya sukari ya magendo iliyokuwa inasafirishwa kwa lori. Sukari hiyo iliyotambulika kama Brazilian Brown ilinaswa eneo la Nuno katika barabara kuu ya kutoka Modika kwenda Modogashe, kilomita 50 kutoka mji wa Garissa. Baadhi ya wafanyikazi wa serikali wanahusishwa na biashara hii ya magendo ya sukari. Bodi inayotathmini ubora wa dawa nchini PPB imeanza msako mkali nchini kuwanasa wanaouza dawa zisizofaa, wauzaji dawa zilizobandia na wanaouza dawa bila leseni za kufanya hivyo. Msako huo utadumu kwa siku 90 na unalenga kuhakikisha dawa zote zilizo madukani ni salama kwa matumizi ya binadamu na wanaoziuza ni wataalamu wa kufanya hivyo. Daniel Mule, NTV.